Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, moja kati ya watu ambao wanajionaga kwamba wao ni wazuri na wanajikubali kweli kweli. Basi FAHYMA ni mojawapo. Huwezi kuacha kumtaja FAHYMA katika wadada ambao wanajikubali kwamba wao ni wazuri, ni warembo, wamebarikiwa sura, wamebarikiwa shape, wamebarikiwa rangi. Yaani katika watu ambao wanajikubali namna hiyo, basi FAHYMA ni mmojawapo. Na waga tu hajikubali kwa vitendo bali hata kwa maneno. Maneno yake tu anayoyaandika, unaweza kukuta anasema mimi ni mzuri bwana, hakuna kama mimi. Anaweza akasema mimi sijui ni nini, mimi ni mtamu, hakuna kama mimi. Kwa hiyo ni mtu ambaye kidogo anajikubali sana. Anajikubali sana. Sasa hivi bwana, ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story kule kaposti picha, no video kabisa ambazo zinamuonesha katika muonekano fulani hivi. Yaani sura yake bwana ilivyokuwa, amekuwa kama yani mzungu si mzungu, muhindi si muhindi. By the way ameng'aa sana bwana, ameng'aa sana, ameng'aa sana yani. Tutazame hapo video alafu tuangalie ni kitu gani ambacho FAHYMA kakisema, alafu watu wamereact vipi. Kwa sababu tunafahamu sasa hivi FAHYMA tetesi zilizopo ni kwamba kaweza kurudisha kilicho chake, au sio? Kaweza kumrudisha RAYVANNY kwenye himaya yake. Tunaonaga kina Muna Love anavyomwambia kwamba bwana, sasa hivi hongera kwa kuweza kumrudisha mwanaume wako. Nandy akasema bwana sasa hivi FAHYMA ana mimba, tena mtoto wa kike. Kwa kutokana na hayo maneno ya hawa watu ambao wanadai kabisa kama Muna Love alisema kama mimi nayo yasema sio ya kweli kwamba FAHYMA hajarudiana na RAYVANNY, basi nipata ajali nife. Unaweza kuona mtu anavyoapa kabisa hivyo, basi unaonyesha kabisa kwamba yes, hapa labda kweli akawa wamerudiana. Tuangalie jamani hapo video alafu tuangalie watu wamereact vipi kuhusiana na FAHYMA kusema kwamba yeye ni mzuri kweli kweli kutokana na hizo video. Tuangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia FAHYMA kitu ambacho alikuja kukiandika ni ameandika tu kwamba FAHYMA ameandika tu kwamba anasema nyie anasema naomba mahari iongezeke, sio kwa uzuri huu aisee. Anasema nyie naombeni mahari yangu iongezeke, maana sio kwa uzuri huu jamani, sio kwa uzuri huu jamani, uzuri wangu umepitiliza. Uzuri wangu umepitiliza. Unaona bwana, alafu hapa alikuwa anasikiliza ngoma ya Bye Billnass featuring Nandy. Anasema uzuri wake umepitiliza, mrembo kang'ara kang'arika, mahari yake anaomba iongezeke, mahari yake anaomba iongezeke. So baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema kwamba wangekuwa wanafata uzuri, unafikiri tungekuwa tunaachika basi? Wangelikuwa wanaume wanafata uzuri, unadhani tungekuwa tunaachika basi? Hapana, hapana. Kwa sababu wazuri sasa hivi ndo wanaoongoza kwa kuachika kuliko wabaya. Yaani hiyo ni kitu ambacho kiko wazi 100%, 100%. Wazuri ndo wanaoongoza kwa kuachika, wazuri wanaongoza kwa, sijui ni kwa nini bwana. Nadhani kwa sababu unajua mzuri anakuwa anajiona kwamba yeye bwana, yeye ndo kila kitu. Yaani uzuri wake ndo kila kitu. Umwambii kitu yani. Umwambii kitu, akitazama kulia, akitazama kushoto ameumbika, wewe nyuma lipo la kutosha. Yaani umwambii kitu. Kwa hiyo anakupanda kichwani, anashindwa kulinda ndoa yake kwa sababu anatongozwa na kila mmoja, unaona bwana. Kwa anaona hata ukimwacha muda wote saa yote anapata mwanaume mwingine. Kwa hiyo wanaongoza sana kwa kuachika. Ndio maana huyu hapa anasema wangekuwa wanaume wanafuata uzuri, unadhani tungekuwa tunaachika basi? Sidhani. Anajiita Leboni, anasema anajiita Lea Boniface. Ni mzuri kweli kweli na yeye.
Lakini inavyoonekana ni kwamba labda mwanaume wake kampiga chini. So anasema hata kama ni uzuri wa namna gani, lakini bado watu wanaachika. Bado watu wanaachika. Mwingine akaja anajiita Mlela D Mariam anasema kwamba wazuri tupo wengi tu, ila usililie uzuri bali lilia bahati. Anajiita Mlela D Miriam anasema kwamba wazuri tupo wengi tu. Ukimtazama kweli sura mrembo kweli kweli. Inaonekana wazazi wake wamechanganya na kidogo kutoka mataifa mengine. Mtoto shombe shombe, mtoto katulia. Anasema wazuri tupo wengi tu, ila usililie uzuri bali lilia bahati. Huyu akaja akasema point. David akasema kwamba Mariamu umeongea point. Anajiita Miss Roxanne akaja akasema Mariamu nashangaa ng'ombe, kwamba nashangaa ng'ombe mwenyewe mzuri na hips juu. Anasema kwamba huyu anasema nini sasa? Okay. Anajiita Zainabu akaja akasema kwamba wazuri tunao comment, hatuna mapoda wala mafilter. Kwamba wazuri tunao comment hapa hatuna mapoda wala filter. Huyu akaja anaita Maliki, anajiita Maliki Yazidu anasema kwamba Zainabu anasema kwamba ni mzuri hata bila mapoda na mafilter, hata live anaingiaga kila siku. Anasema kwamba tunamuona hana poda wala filter na ni chombo kweli kweli. Zainabu akaja akasema ni vizuri kama ni mzuri mashallah, lakini asijigambe sana na kujidaia. Anajiita Davidi Tito anasema kwamba uzuri wake unamsaidia nini bwana? Anasema RAYVANNY mwenyewe mbona kamuacha few. Anajiita Zainabu akaja akasema kwamba kama ni mzuri mbona aliachwa? Wanaume wangeangalia uzuri ungeshaolewa. Anajiita Brianna anasema kwamba uzuri wa kujikoboa hivyo. Anasema huyu mwingine akaja akasema alokuambia uzuri ni weupe ni nani? Hata angekuwa black ana sura nzuri ya kuvutia. Weupe ni kivutio tu, ila uzuri ni sura na muonekano wa umbo la mtu. Huyu akaja akasema sura mbovu hana lolote, wacha kumtetea. Huyu akaja akasema kwamba watu wazuri huvimba. Watu wazuri huvimba na ndio maana mapenzi pia huvimba nao. Huyu mwingine akaja akasema usituchoshe, hizi makeup zako na mafilter zinamdanganya. Anasema kwamba tumeshtuka na sisi, nani auziwe mbuzi wa Morombo huyo. Hizo ni baadhi ya comment za watu wameweza kudondosha hapo baada ya FAHYMA kusema kwamba yeye ni mzuri hakuna mfano na mahali yake anaomba iongezeke.